Warahmatullahi wabarakatuh. Mwenzetu huyu anauliza tufanye nini ili watoto wetu wanusurike na balaa hili la utandawazi. Jibu lake ni jepesi sana. Chagua mke mwema, chagua mume mwema. Mfanyie haki mtoto wako kabla hujampata. Mchagulie mama mwema, mchagulie baba mwema. Halafu na wakati wa kumtafuta mtoto huyo mlinde. Wakati wa tendo la ndoa mlinde mtoto huyo, mfanyie haki. Bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Kwa mujibu wa hadithi, zama vyovyote zitakavyokuwa zinabadilika, basi wewe utakuwa una mtoto wako na hatoweza kutolewa kwenye Uislamu kupitia mitandao. Dunia na iende vyovyote itakavyokwenda, mume kama ni mwema, mke kama ni mwema, basi hutarajiwa kitakachopatikana kitakuwa ni chema. Mitihani ipo, hata mitume imezaa watoto waovu, ilikuwa ina wake waovu, lakini tusikosee. Tafuta mke mwema kuzingatia dini, na wewe mke tafuta mume mwema kupitia dini na tabia. Dunia na iende itakavyoenda, mutafanya juhudi, mutamuomba Mola wenu, na inshallah Mungu atawasaidia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Limekuja swali linasema, iwapo mume atamwambia mke wake, kama umetosheka na mimi nenda kwenu, mke pengine akaondoka, je, hii ni talaka? Tunasema hii ni talaka ya fumbo, ni talaka ya fumbo. Itategemea nia ya yule mume juu ya tamko lile, kama umetosheka na mimi nenda kwenu. Mwanamke atatakikana kulipa uzito swali hili, kwa sababu kama liko nusu ya talaka, na asikubali lolote katika kauli za mume kusema mimi nimekusudia hivi, mimi nimekusudia hivi, wakati hakuweka uwazi kabisa mpaka wafikishane kwa kadhi, akaapishwe mume kakusudia nini kwa neno hili. Ina maana nyinyi kina mama mnapoambiwa maneno yenye utata na waume zenu yanayoonyeshea kama talaka kama siyo talaka, haraka sana muulizie, na jitenge na maswali yote ya ndoa mpaka kieleweke. Kwa nini akasema hivi kwamba nenda kwenu, sijui kunja vyombo vyako, sijui nikija nisikuone, sijui njia nyeupe. Wewe hesabu, huenda ikawa nimeachwa. Sasa yeye kama hajakiri kaacha, alete maelezo yanayokinaisha. Hayaja kinaisha mpaka mufike kwa kadhi, aende kuapishwa kakusudia nini kwa tamko lake lile. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.